Naam, asante sana watu wa Mungu popote mlipo. Ninahitaji kusema nanyi kwa ajili ya kitu hiki. Usiogope shida ulizo nazo. Unajua shida hawakuwaki naiogopa, lakini shida wanakuwa naijogelea. Leo watu wengi wanaogopa shida, na ndio maana maisha yao yanabaki kwenye shida siku zote. Usiogope umaskini, lakini tafuta njia ya kuepuka umaskini. Usiogope hali ya kukosa kibali mbele ya watu, lakini tafuta njia ya kukufanya uwe na kibali mbele za watu. Toutes les choses ambao unaweza ukafanya maisha yako inaweza kuwa porte ya mlango ya baraka zako na inaweza kuwa porte wa mlango wa laana katika maisha yako. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Yusufu hakuogopa vilivyo mbele yake, lakini alitazama vitu ambavyo Mungu anapanga vilivyo mbele yake. Kwa hiyo kila chochote ambacho kinaweza kukuzuia usipate baraka za Mungu, huyo kama mbele yake kuna baraka za Mungu. Kwa hiyo kama shida leo iko na kufata, ni juu shida najua après 2 ans, après 3 ans Mungu atakufanya kuwa wa juu. Kama leo watu wanakudharau, ni juu watu wanajua après miaka 2, après miaka 3 Mungu atakuheshimisha. C'est pourquoi nahitaji kuongea hivi. Usiogopi vilivyo mbele yako, usiogopi shida ulizo nazo, usiogopi matatizo uliyo nayo. Kubali Mungu, amini Mungu, shika neno la Mungu, shimama ndani ya mapenzi ya Mungu ili uweze kushinda vitu vyote. Asante sana mtu wa Mungu, barikiwe. Amen.